Unajua, hii huku Kongo kumekuwa na maigizo mengi sana. Mimi nayaita kama maigizo kwa sababu tunazungumza jeshi la SADC kuja kuongeza nguvu, lakini kulikuwa na majeshi ya Umoja wa Mataifa pale ambapo yameshindwa. Lakini pia tunazungumza Kongo ambayo ina vita tangu miaka ya 60, tangu anauawa Patrice Lumumba, na hapo katikati kumekuwa na mpango tofauti tofauti, ikiwemo mipango ya Umoja wa Afrika EU, lakini unaona kuna vikosi pia vya kikanda na hata juzi pia tumepokea taarifa ya wanajeshi wetu kwa maana kutoka Tanzania kuuawa. Kwa hiyo na kila siku unaona makundi yanaendelea kuongezeka. Una kina M23 sasa hivi wapo, utakutana na makundi Mai Mai, utakutana na makundi ADF. Kwa hiyo kumekuwa na vikundi vingi vya ajabu ajabu ambavyo vipo pale na kila kikundi kina silaha. Kwa hiyo hata SADC kuja bado haiwezi kuwa sababu, kwa sababu miaka yote hiyo kumekuwa na vikosi vingi vikija na bado havijaweza kuinusuru Kongo na mapigano yanayoendelea.
Maigizo haya kama ulivyozungumza Bwana Richard Feruzi yamekuwa ya namna nyingi. Umesema MONUSCO alikuwepo na wenginewe wengi kadha wa kadha, lakini yameanza kuondoka. Sasa ni kipi ambacho anakilenga kusema hivyo?
Kwa sababu unajua ukizungumza Kongo unazungumza nchi ambayo ina utajiri mkubwa sana wa madini, nchi ambayo unaweza kusema karibia eneo lake lote lina madini. Kwa hiyo kuna influence ya kimataifa hapa kwenye haya yanayoendelea, kwa maana ushawishi kutoka mataifa makubwa duniani. Haya ndio yanajua nini kinachoendelea. Lakini juzi juzi pia tumeanza kuona pia serikali ya Kongo ikiingia mtafaruku na serikali ya Rwanda kuhusiana na ikiaminika kwamba wanafadhili vikundi hivi vya makundi cha M23. Lakini juzi pia hiyo hiyo tumeona serikali ya Rwanda ikifungia kampuni moja, kwa sababu hiyo kampuni inashirikiana pia na Rwanda kuchukua madini ya Kongo. Sasa unaweza kuona kitu kinachosumbua Kongo ni mataifa ya nje, haya ndio yanasababisha changamoto kama hizi hapo. Sasa ndio maana bado vita vya Kongo haviishi, kwa sababu kuna hiyo pressure ya mataifa ya nje. Watu wanaona kuja kuchuma mali Kongo na kuondoka na yale madini, lakini huku wakijaza propaganda ya kwamba wanaongeza vikosi vya kulinda amani. Ni kama wanajaribu kucheza na akili tu za watu.
Na pasina shaka unataka kumaanisha kwamba jeshi la Kongo pamoja na hawa SADC na mengineyo na wasimamizi wa amani kule bado hawalielewi hili?
Inawezekana hao hao ambao nyinyi ama sisi tunawaita wasimamizi wa amani ndio hao hao ambao wanashiriki na hii mipango ya kuweza kutorosha hayo madini. Inawezekana wanashiriki hii mipango ya kuweza kuhakikisha Kongo haipati amani yake, kwa sababu Kongo ikipata amani na maana itakuwa taifa tajiri, na likiwa taifa tajiri na maana itapunguza utegemezi. Ni aibu leo hii kwa Kongo kuorodheshwa kwenye mataifa maskini kwa sababu wana rasilimali nyingi. Kwa hiyo Kongo itakapokuwa na amani, na maana watajitengenezea maisha yao wenyewe. Sasa hiyo itakuwa ni threat kwa mataifa mengine ya nje ambayo yanategemea Kongo wavune na waondoke. Lakini tunazungumza habari ya amani, Kongo haipatikani. Kwa nini vikundi vinaongezeka? Na kama hivyo vikundi vinaongezeka, silaha nzito wanavitoa wapi? Yaani hizo silaha nzito hivi vikundi wanazitoa wapi kama sio kwenye kushirikiana na mataifa mengine ya nje pamoja na wanajeshi waasi ambao wewe unaona wanajeshi ukute mtu anaasi anaenda kwenye hivi vikundi. Kwa hiyo bado kuna mipango ya kihudi ambayo huwa inafanywa nje ya Kongo, alafu baadaye yaani ni kama mtu unalambishwa uji alafu waje kusema kwamba walikupa umekunywa uji na umeshiba, kitu ambacho bado hakiwezi kuwa na tija kwa taifa la Kongo. Na kwa bahati iliyo mbaya sana, hata mataifa mengine ya Afrika na yenyewe yameshindwa kuisaidia Kongo. Kwa hiyo ni changamoto. Hata SADC wanapokuja hawa na wenyewe bado sio suluhisho sana kwa jinsi ambavyo mimi naiona.
Na sasa ni lipi suluhisho ambalo mnalitizama ninyi labda ambalo linaweza likachukuliwa kuhakikisha sasa Kongo inarejea katika amani yake na wale wanaasi tunaweza kuwaita hivyo wanakwenda kando?
Unajua, itakapofikia Afrika imejitambua, ikifika hatua hiyo itakuwa ni jambo ambalo ni la msingi sana. Tunaona mataifa machache ambayo angalau yanajaribu kupiga hatua. Tumeona juzi rais wa Wa Niger ama Niger, Bwana Abdourahamane Tchiani aliwafukuza watu wa Marekani nchini kwake, lakini tunaona pia alifukuza watu wa Ufaransa nchini kwake, na tunaona pia ambavyo Niger inajaribu kuwabusti Mali kwa kuwapa mafuta ya diesel kwa sababu ni taifa la Afrika lenyewe. Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba unaweza kuona mataifa machache ya Afrika ambao yanajaribu sasa kukua na yanajaribu kuepukana na ubeberu ambao huwa unaendelea. Kwa hiyo jambo ambalo linaweza kusaidia Kongo ni kuondoka kwenye huu ubeberu ambao umekuwa ukiwatesa miaka mingi, na kwa bahati iliyo mbaya, sio mataifa yote ya Afrika yatasema kwamba yanapingana na Marekani, yanapingana na Ufaransa ama Ujerumani, kwa sababu mataifa haya hata bajeti za nchi zake zinategemea hayo hayo mataifa ya magharibi na mataifa mengine makubwa. Kwa hiyo itakapofikia hatua Afrika imejitambua na kuamua kwamba wanaendesha mambo yao wenyewe, ndio itakuwa salama ya bara hili.
Kwa hiyo tutarajie kwamba mataifa ya Afrika yaliyo mengi kama Kongo yataendelea kumung'unya mfupa huu mgumu kutoka mataifa koloni yaliyotutawala, yataendelea kutawala utawala mambo leo.
Kwa kweli mataifa mengine yataendelea kumumunya mfupa kwa sababu kutafuna yatashindwa. Hicho ndicho ambacho tunaweza kusema. Umekuwa ni mfupa mgumu sasa ambao umeyashinda mataifa mengi.
Shukrani, mimi ni kushukuru kwa uchache huu kuangazia hili. Niseme asante sana kuketi nami.
Nakushukuru sana.
Asante sana.